Kulingana na gavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu, kiwanda hicho kinatengeneza barakoa 35,000 kwa siku, kinachangia pakubwa katika kuzuia maambukizi ya virusi vya korona.
Mask kama hizi, na ni rahisi sana kutengeneza, tumezitoa ng'ambo kwa miaka mingi. Niko na furaha nikiona ya kwamba sasa inaweza kutengenezewa hapa Kitui Syongila. Mpaka sasa tuko na capacity sasa ya kutengeneza mpaka 35,000 masks hapa Kitui County Textile Center, na hawa young people ambao wanatengeneza hizo maguo na hii masks wanaishi huko, wanafanya huko na wanalala huko. Kwa hivyo naweza kusema hapa wameji quarantine wenyewe.
Ngilu anaongeza kuwa amepata kibali kutoka kwa shirika la ukadiriaji ubora wa bidhaa nchini KEBS cha kuendelea kutengeneza barakoa zaidi, hata mavazi maalumu yanayotumiwa na wahudumu wa afya kujikinga wakihudumia waathiriwa wa korona. Ngilu amependekeza kaunti zingine kununua barakoa kutoka kiwanda hicho moja kwa moja bila kupitia kwa Wizara ya Afya.
Tumepewa sasa another certification, tuanze kutengeneza zile nguo za coveralls, zile za mpaka juu mpaka chini, kutoka juu mpaka chini. Kwa hivyo hiyo tunasema sasa tunaanza kutengeneza. Counties na serikali inaweza kuchukua kutoka kwa kaunti ya Kitui direct without having to go through any procurement. Na ni kwa sababu this is government to government.
Aidha, amesema kuwa kuna mikakati ya kusambazia wakaazi wa Kitui barakoa hizo bila malipo.
Pia tunatengeneza reusable masks, na hizo reusable tukitengeneza tunapelekea wananchi. The method of taking kupelekea wananchi these masks is also a challenge because ukiwapelekea unataka kucrowd.
Kwa muda wa saa 24, kiwanda hiki cha Kikotec kinatengeneza barakoa au mask 35,000. Brenda Mwende, K24 saa 1, kaunti ya Kitui.